Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amjambo, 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 amjambo. Pepea Bwana, pepea Bwana kwa yote yanafanyika. Utukufu ni wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli waimbaji wanaburudika kabisa, na tunasikia wanatubiba, wanatubiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana tubeba waimbaji kabisa, tunaenda tunasikia vizuri, lakini nafasi zingine wako wanatupunja, wanafanya sauti za mingi na ngoma mingi na kelele mingi, vyenye wako wanatamuka hautavielewa tena. Wakati mwingine kwa ile paroli zenyewe mnatamkaka bamizisie, mnashuka kabisa, paroli yenye bako wanatamka isikike. Haleluya. Lakini wamama Bwana awabariki sana, zao sauti karibu zote zilikuwa zinasikika. Bwana Yesu awabariki sana. Na niliwaza kama bamizisie hawavielewake, lakini nikasikia kwa upigo kwa wamama bakaretire kama wenyewe njo balibakondwileka vile siyo. Haleluya. Nikakumbuka ndio vijana wana nguvu, sauti za nguvu, mamlaka ya nguvu, lakini wazee hekima na ufahamu. Haleluya. Ndio wakati mwingine zile za kabambi mnaziachia konseri, lakini kwa neno la Mungu mpaka na mwenye aliingia asikie wimbo. Wakati tulikuwa tunaimba mbele, tulikuwa tunaimba na watu wanalia, na mimi nilikuwa chef korali, jazwa Roho Mtakatifu na unaimba, na tulikuwa hatuna bidari, lakini Roho akituimbisha. Haleluya, haleluya. Batu walikuwa wanakuya tubu na habaya baita sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki waimbaji wetu, Mungu awabariki. Wakiimba vizuri na mie nasikiaka mzuri, sababu na mie mkorali ndio niliokokeaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ugeukie mwenzako mwimbaji, mwambie pamoja na nyimbo za mzuri ujazwe Roho Mtakatifu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sasa na mie ninaimbaka mbele ni ubiri, njoo niko nauliza hapa buminite yangu buko bungape, nisiende mbali na ninyi, nikuwe na waza ningali pamoja na ninyi, kumulishe jiende. Bwana Yesu atusaidie. Kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Msalaba kaelekea Bwana kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Uchukua msalaba kaelekea Bwana we kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Uchukua msalaba kaelekea Bwana we kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Uchukua msalaba kaelekea Bwana kauchukua msalaba kaelekea Goligota. Uchukua msalaba kaelekea Goligota. Haleluya! Wakati Yesu alienda kutoa maisha yake ili kwamba atukomboe, aliendea msalaba na nguvu za Mungu zikiwa pamoja naye, roho ya furaha ya upendo ya kwenda kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na mafundisho kwa saa zilipita yenye nalenga watu wawili, lakini mbele kuko watu wenye hatukuwa nao. Mimi ni mwinjilisti Kanezi au mzee Kanezi Gaspari na Mwimbura au Pasteri Kanezi, Musepaki wanaanza tuita na wazee wote wanatuitaka ba pasteri. Oruselpa sie pasteri ni huyu mumoya tu. Sababu mselpa ndio niliokokeaka. Lakini sasa nilifika musepaki bakasema kila mzee naye ni pasteri. Na levera banamuita mchungaji. Amen, amen. Amen, amen. Njo bamoya bananiitaga hayo na mie sitakatala tena. Mbele nilikuwa nakatala niko yangu mwinjilisti. Lakini sasa walitutia mafuta na sie msayuni pamoja na Wilika Bunga, na mie nikasikia banasema nye bote mlishakuwa bapasteri. Hapo na mie nikaichukua vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kwa sababu katika muda kama na huo nilikuwaka na okokea mseli paka kwende Kashadu Burinyi, njo original ya maisha yetu na ya mji wetu kwenye nilizaliwa. Na Kashadu njo tulikuwa kama wana nyimbo na wakorali. Niliokokeaga mule bakanibatiza 68, nikaokoka 71, nikaanza na nyimbo na mpaka leo na mie napendaga niimbe kakipande, sababu sikae tena mkwaya. Nafurahiaga wenzetu wakati wanaimba, na tangu ile wakati wote niko mhubiri wa injili mpaka leo. Haleluya! Ambia mwenzako, si unaanguka anguka munyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kiamini na unaamini maisha yako mpaka uzee, njoo hekima ya wazee. Ukipata akili ya hekima ya kweli ni kukaa ndani ya nyumba ya Mungu maisha yako yote. Daudi akasema uone uzuri wa Bwana, atazame wema wa Bwana, Bwana atamstiri chini ya uvuli wa mkono wake. Haleluya, haleluya. Bangapi tulishiriki nao kwa juma, wafanye hivi nione mikono yao. Mubarikiwe sana na Bwana. Benye balikuya leo ambao walikuwa watu ya kazi ya nguvu, wanasema usiache kazi yetu, tutakutosha kukazi, pana pasi ya kulamkia. Na wewe ukaitika, kazi njoo mwanaume, fanya hivi tuone. Manake wewe ndio unatuletea lufaranga leo. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe nyote na Bwana. Ndiyo. Tunashukuru Mungu, tulikuwa na mafundisho juu ya mtu mjinga na mtu mpumbafu, mpumbafu na mjinga. Wenye walikuwa mjuma walimshiba sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu nani? Mpumbafu na mjinga, mjinga na mpumbafu, na vyote vinaendekana. Tulisomaka katika kitabu cha Ayubu sura 5 mstari wake wa 2, mjinga na mpumbafu. Mpumbafu anakufa na hasira na mjinga anakufa na wivu. Tukaendelea katika habari hizo, tukasoma mingi kwa ajili ya wivu wa shetani, wivu wa kuharibu kazi ya Mungu, wivu wa ndoa, wivu wa ufianse, wivu wa mali ya watu, wivu ya watu wenye basio na utaratibu munyumba ya Mungu, wivu wa kufanya maovu na kufanya magafe na kuuana, lakini pia hasira za kuharibu maisha ya watu na kuharibu nyumba, sababu hasira ni ya kazi ya mpumbafu na wivu ni kazi ya mjinga. Bwana Yesu atuhurumie. Tulisomaga vipande vya Biblia mingi, lakini ni magharibi ya usiku Mungu akaniambia nirudilie tu mafundisho juu ya ujinga wa kutoa. Njoo lileteaka Kaini wivu. Ujinga wa nini? Ujinga wa kutoa. Mtu ambaye Mungu anabariki lakini anashindwa kumtolea Mungu vizuri. Akisikia wivu hajui ya kwamba Mungu anapendezwa na watu watoao kwa moyo mkamilifu, tena wanamtolea Mungu. Katika ile kitabu cha Mwanzo sura 4 mstari wa 6, Kaini alikuwa mmoja wa wajinga kwa ajili ya kutoa. Kisha wivu ikamkamata juu ya ndugu yake, tena watoto wa tumbo moya ambao wamezaliwa moya, walifundishwa wote kumtolea Mungu. Lakini Abeli ndugu yake alikuwa mwenye anachunga Makondoo. Na yeye Kaini alikuwa mlima mashamba, mahekitari za mashamba, na anatosha chakula cha kila aina, na anatosha, na mwenye anatosha chakula cha kila aina mu mashamba yake hawezi kukosa mbuzi ya kutoa, hawezi kukosa faranga, lakini akakuwa anatoa kwa unyimifu. Na kama alitoa kwa unyimifu na sadaka za wakati ule zilikuwa za kuteketeza, basi sana zitia kumoto zinanyamba mai, naleta virai vya misheba vyenyewe vinaharibika, njo anatia kumoto havitatoa moshi ya kupanda, vinatoa mai, moto inatazimika, inaleta moshi mingi, inamfuata naye kwenye iko inamwingia mumapua na macho. Kisha anaona mwenzake mwenye alitoa pale, naye nyama za kunona zikatosha moshi ya mashushika panda mpaka yulu, mpaka Mungu akasema mapua yake hapa kabisa, Abeli c'est très bien. Amen, amen. Kisha Kaini akarudia akaangalia, akaona yake moshi iko na tambala chini tu, lakini ya mwenzake inaendelea kufanya nini? Naendelea kupanda. Wivu ukamkamata. Soma kidogo, soma kidogo, tukamate vyote kulimoya bya Abeli na bya Kaini. Mwanzo 4 4 jusqu'à 6.
Nasema hivi,
Twende.
Abeli na Abeli vile vile alipeleka wazao wa kwanza wa kundi lake na ya mafuta yake.
Alipana sadaka yenye inajaa mafuta.
Bwana akaheshimu Abeli na dhabihu yake,
Bwana akamheshimu Abeli au akamtakabali kwa Kiswahili kingine na sadaka zake.
lakini hakuheshimu Kaini na dhabihu yake.
Kwa sababu hiyo, baada ya hapo hakuheshimu Kaini na sadaka zake.
Akakasirika sana,
Kaini akasikia hasira sana,
uso wake ukakunjamana.
uso wake ukakunjamana.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akaambia Kaini,
kwa nini unakasirika?
yaye hivi unafanya unakasirika ye,
Na kwa nini uso wako unakunjamana?
kwa nini uso wako unakunjamana?
Kama ukitenda vema hautakubaliwa.
Kama na wewe unafanya vya mzuri, kwa nini usikubaliwe?
Amen.
Amen, amen, amen Bakristo, amen Bakristo. Angalia mwenzako mwambie, kama unafanya vyema, kwa nini usikubaliwe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyema vya mingi vyenye tunafanyaga, matendo mema, kazi njema, furaha ya Mungu ndani yetu. Hivi tunaimba tunafanya vyema, hivi tunaomba tunafanya vyema, lakini pia kuna kondisio ya Mungu kwamba bale benye banafanya mema ya utoaji bapate baraka yake. Haleluya, haleluya. Naonaga mara nyingine waimbaji wanaimbaga mzuri, lakini ukiangalia mkaye ya cha kumi utakuta waimbaji wachache ndio wanatoaka sehemu ya kumi. Waimbaji hamjambo, waimbaji hamjambo. We uniwe razi, usisiriki, usiwaze nilienda tafuta vitabu ya hapa. Hapana, sikuangalia amo, na mzee ni shahidi, hakuna kwenye nilimuomba anipe vitabu nione amo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini navionaga huko kwetu na sie, kwa sababu tunaongoza wengine na tunaona wa mzuri wanapendaga kuimba na sauti za bie, lakini faranga zake papa hazikanyagage munyumba ya Mungu, ni sauti tu hii. Na wazee habana neno la kusema, banakusanya tu vile banabambia, Kila mtu mtamubeba mwingine kumabega mpaka muone kama mtamfikisha. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini fasi nyingine unakuta hata watoto wadogo wanaluomba mahali pa kulukera wanalupana mbele ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bapatro ba mingi unakuta wanakuwa bapatro, lakini kufanya sadaka za Mungu. Lakini Sulemani kama alipata baraka, alikuwa mtoaji wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, ili juma lote mlikuwa mkifurahi, lakini hivi nagusa hapa leo ba mingi hawatasikia furaha sababu ile inaulumaka, hasa babiana ba mingi batajiri babiana. Siku moya kiana moya alijua namna zote za sheria, amri za Mungu, nakaribia sana katika hali ya Torati. Na siku moja akakutana na Yesu akamwambia, nifanye nini ni urithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, wazijua amri? Papa, ungesema vingine. Nini unasema amri? Tangu utatu mimi nazijua. Aseme Yesu akampenda sana, sema vile, sababu ukipenda neno la Mungu, Mungu naye anakupenda. Lakini Yesu mwenye mawazo makali na maono makali akamtia macho ndani lufaranga yake papa hawezi kuluona hako, na mwenyiko pembeni yake maskini na munyumba ya Mungu mohahe. Kisha akamwambia, mbundio unapungukiwa, ukamate vyote vile vyenyuko nayo ugawanye yako kwa wale wenye wako pembeni yako, utowe sadaka pia, kisha urudie, utakuwa na hazina kule kwenye utaenda, na njoo unifuate. Ki? Unasema nini? Unasema nini? Kama ni juu ya faranga zangu papa, vinaishia pale bila kukufuata. Akashika njia yake, aseme kwa huzuni, akajiondokea. Bwana Yesu atuhurumie. Angalie, mshangalie katika kitabu cha Mathayo sura 19:21. Yesu akasema, mwaona huyu moya, lakini alikuwa na mali hivi. Kijana, ba vijana hamjambo, ba papa vijana hamjambo, hamjambo wapendwa, pamoja na kutoa roho, pamoja na kutoa pia mali yako. Unajua hii kitu kizuri mlifanyaga hapa kwa ajili hii, kama asingekuwa mali mungefanya vya mzuri hivi? Ba papa na ba mama, ingefanyikaka? Hapana. Mali, fedha, fedha. Kama Mungu anakupa hizo, anataka ufanyamo kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimuona pale na wewe shangale. Hakuna mwenye alipaangalia. Mathayo 19:21 mpaka 22. Soma. Mjinga wa kutokutoa kwa vitu vyake anahuzunika, bakisema utoaji anasirika, anasirika, anasikia wivu, anazania atatolea watu, atatolea Mungu, lakini anasirika.
Inasema hivi. Yesu akamwambia, unataka kuwa mtumishi? Kwenda zako ukauze vitu ulivyo navyo, uwape
Ukitaka kuwa mkamilifu, ili Biblia iko na tafsiri zingine pia. Ukitaka kuwa mtumishi, twende endo uze vyetu.
Swahili yako. Kwenda uuze vitu ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, na kuja unifuate.
Pale njoo kuye unifuate. Haleluya! Nani mwenyewe alisema? Nani alimwambia vile? Benye wako na Biblia ya Mungu wangapi? Fanya hivi. Benye wako na vitabu, fanya hivi. Onyesha acho yulu, kama ni telefoni onyesha hayo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata seneri atupunje, Mungu alitupa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, ndio. Ehe. Aho. Obwinja bukaba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana ni kijana lakini alikuwa mzuri, kijana wa kutafuta vitu na mali, na mwenye anapenda Mungu, kushika torati na amri za Mungu anazishika, na alikuwa shujaa. Lakini sasa lufaranga yake hapana kwa kazi ya Mungu, hapana ndugu yake alipate yako. Alikuwa mchoyo, na uchoyo ni mubaya. Na Mezali Sulemani mwana wa Daudi anasema ukikula chakula chako mwenyewe ni uko mpumbafu. Katika sura yake ya 4 na mstari wa 5. Sura ya 4 ya Mhubiri. Mhubiri ako pale nyuma ya Mezali au ukimaliza Mezali unapata Mhubiri. Sura yake 5 na mstari, sura ya 4 na mstari wa 5. Aseme ukipendelea kula vyako mwenyewe uko mpumbafu. Na Yesu akaona mwingine tajiri naye mpumbafu katika kitabu cha Luka sura yake 12 mstari wa 20, anapendaka kujipangia, kufanya madepo, kufanya madepo, kufanya madepo, vitu viwe vya mingi, lakini hatowake kwa Mungu. Na Mungu anavipanaga vitu kusudi watu wavitumie kwa furaha na watowe mbele za Mungu kusudi kazi ya Mungu iende mbele. Paka sie baze tunaambiwa na sie tupane sehemu ya 10. Kama uko mzee na uiwake upane sehemu ya 10, ile inayo mzee yako haina maana. Cheti na wopane. Haleluya. Haleluya. Bazee hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka na sie tufanye nini? Tutoe kumali yetu. Kama ulibarikiwa mafuta yako yenye ulipata, na wewe toa. Siku moja aliambia Musa, waambie wazee ba Israeli kama mbele wafanye vingine, na mimi nataka wanitolee bao. Pengine mbele batowe bao njo kwanza. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 7 na mstari wake wa 12, lakini vinaanzia kumwanzo ya ile 7. Namna gani watu walitoa wenye magari wakazileta, wakaleta makondolo, wakaleta ng'ombe. Kisha Musa, Mungu anamwambia uvitie mkazi ya hema watu batumishi wapate kuzipewa. Lakini balianza mu batumishi. Na ukiona sadaka moya yenye wa kwanza anafanya, unashituka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapendaka sadaka. Na anasema wale wanatoa kwa moyo ni wapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka zinasaidiaga. Ukizikumbusha Mungu, Mungu anakukumbuka. Kazi nzuri unafanyaga na sadaka zako zinaleta baraka. Mimi mbuzi iliniokoaka, nikaipana mbuzi yangu, Mungu akaniokoa na vita, na akaokoa jamaa langu Burinyi kati wa Mudundo Karandi. Mudundo Karandi alikula faranga za watu, alikula vitu vya watu, alipiga watu fimbo kama mai mai. Palikuwa na mwingine Luharara wa Mpole, naye alikuwa na yake basoda. Alikuwa wanaenda kumungini Burinyi kukamata watu na mangombe na vitu banabeba. Lakini mimi Mungu akaniambia ukitoa vizuri. Tulikuwa mkanisa, Mungu akasema nataka kuacha hewa nzito itaingia, lakini kwa maombi yenu ndalinda kanisa lenu, lakini munitolee. Haleluya. Haleluya. Watu wenyewe wakatoa, watu wakatoa badende, wengine wakatoa makuku, wakaacha mambuzi, wakaacha manguruwe.
Zile nguruwe na zile ng'ombe waliachaga na kuambia zilisombwa na basoda zikaenda kuliwa kupole. Mimi nilikuwa na mbuzi zangu tano na Mungu akanichungia, nikatoa moya ya kabambi ya dume, kasema, na ilikuwa siku za krizi, wazee wakaitia kisu kwa sababu ya meru sana. Lakini na mimi wakanikumbuka, wakanitumia na mimi yapata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Zile za wenzetu walizikulaga, kisha wakaanza sema mweka nezi mwenye alitoaka ya kwake. Haleluya! Ikaniokoaga na kuambia kutoa na Mungu akifurahi unapata baraka. Njoo vile vya mwenzetu Abel, sadaka zake zikapata. Na mimi ile mbuzi zilikuwa tano nizifungie mpori pale, lakini ile moya nilikuwa nishaitoa. Sasa mama yake walitaka kunikula hayo, lakini nikasema Mungu, sa magharibi hivi walisha ingia mumungini, ikikuwa saa ya sizeri ba mama kama hawayaivisha mnaacha chakula muenda fichama mapori juu saa moja saa itafika batakuya. Bali malizaka bitu urinyi faranga na mbuzi na kondoo na masungura na madende na nguruwe. Wenzetu walitowaka badende na butoto ya kuku, zile ng'ombe zao zilikuliwa na mbuzi zao. Bwana Yesu atuhurumie. Na Mungu alikuwa alishatuonya vile. Niko nataka kukamata ile kidogo kwa sababu usikie kwamba kumtolea Mungu si kuomba, ni kufanya nini? Ni kubarikiwa. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, hapa kuko maneno mengi, lakini kuitamka kuna muda ya kuisema yote. Baraka za ujinga wa kutoa, lakini baraka za furaha ya kutoa. Mungu anabariki mtu na anamlinda. Hiyo mbuzi, sikia hatari yenyewe litaka nipata. Sasa niko na ibulula niende ificha, alikuwa mbuzi mbaya ya kilio. Ningali naifugia sawa hapa mubonde sawa huku chini juu huku hakuna bonde, sijui nitaifananisha hiyo. Kabonde kako chini bako kumulima wengine kumbe walishaingia mwingine. Ila mbuzi nataka kubishama nayo na iko inalia he he he. Nikasikia kumbe tuko mule wewe mzee iko sawa, wananiona na habanioni. Wache zile mbuzi zetu pale. Sasa nisikia sauti yao njoo kalalamika. Hey, hey. Nikasema Mungu wangu, ile mbuzi inakuliwa. Nikasema Mungu wangu, tazama nilikupatiaga mtoto wa hii mbuzi, tena alikuwa wa utamu, bazee yako waliikulaga vizuri. Bakikula hii mbuzi yangu, manake huko mwaminifu kwa watu yako na kusadaka zenye wanafanya. Njoo wale wanasemea kule ngamu, mbuache hayo pale. Ah, habanioni wako wanasikia na kagiza kesha fanyika iko nalia hey, hey. Sana iburuta wanasikia kama mtu njoo anaibe. Mzee, acha ile mbuzi yetu pale. Mungu wangu, itakuwa yao sasa. Mungu nihurumie. Ninaitosha pale na naibeba fasi nyingine. Niko nataka ikaza nayo. Hey, hey, hey. Maana yake Mungu. Lakini Mungu wa neema alipokumbuka ile maombi na vile nilisema, alinichungaga giza ikaanza ingia, roho ikaniambia utakufa kumbuzi, toka kwenye mbuzi iko. Zingine inasema ayetu Mungu atanikubali baimalize. Nikasogea nikatoka pale, nikaiacha kidogo pale, nikaanza ombea pale. Nikasikia ngambu wanaanza piga milango, wanaingia, wanabeba vitu vya watu. Mungu akasaidia, kagiza kalipoingia, Mungu akamata kinywa ya ile mbuzi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka kango ya mapambazuko wakatoka wakarudia juu, walikuwa wanakuwa sawa chui na wanaenda tena kumapuri. Roho akaniambia beba mbuzi yako kusoko. Bwana Yesu asifiwe. Nikaipandana sana, nilipanda mji ya Ndondo, wenye wangeyua Ndondo, kushuka tena kushukia Luhwinja kuna kwa kumlima, nakuta wengine watu waliisha nyanganywa, bangali wanaenda wanatoka munjia. Nikaipitana na iko na ile kilio hey, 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 hey. Wenzetu utabeba mbuzi ya kilio wapi?
Mbona wangali wanatoka pale chini watakusikia. Nikasema Mungu mwenye hakuipana usiku haitakufa tena mimi mwenyewe. Nikaiendana di mpaka Chiburi pale kwa baba yangu na mchungaji pale, wangali pale wao hawayakimbia, wakaona niko nayo watu ya kutoka Bukavu wakaniuzia $20 kwa ile wakati. Papa, nikasema Mungu unakuwaga mwaminifu. Unaniponya na mbuzi yangu. Na nikashukia Bukavu. Sasa nilishukia Bukavu bakaingia sasa mumungini jo wakati walisakambaga vya wenzetu. Kulikuwa bule budogo bwenye bulibakia bakabufungia chini ya munyumba. Mama mwenye alibakia pale bakaingie kumungini. Sasa banaingia kwa ile mbuzi buko bunalia mpoli. Sasa banaingia pale banakuta habaoni kwenye buko. Mungu anabufunika mbuma yake. Bibi yangu angali munyumba anawasikia, anachomoka, anaacha watoto kukitanda. Kitoto imoya ikaturubuka, yenyewe ilikuwa inaanza kuwa ya naume. Iturubuka ikaenda sasa inachumkia munjia, ikakuta kwenyewe wanachomoka, ikajilaza maiti. Bwana Yesu atusaidie. Ikajilaza maiti, bakaleta kisu. Sasa alipita sema mama alikuwa na kisu akafanya eske huyu anakufa kweli? Akasikia nataka mwingie, Mungu akaikamatia pale. Haikutobola tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bakafanya hivyo, bakaleta virato ya matope, bakamfanya kukichwa hivi, matope kaingia huko mwingine huko. Akasema hatingiziki, ni mfu huyu. Kwa sababu wenzetu walimpiga risasi mbele. Bakaondoka. Sasa alisikia banatoka, roho akamwambia msimama huko mzima. Akafanya hivi, matope katoka, akaenda akakimbilia fasi. Mungu akamlinda. Angaliki mpaka leo. Leo ana watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bule budogo bwenye bulikuwa mule bukamuka basi mtoka zamai zenu banaenda wabazazi. Muhatuyue baliende mtuonyeshe kwenye masasi iko. Muhatuyue vya masasi bakabubeba. Ile ifi yenye iko huku nani isha kuwa hapa tulisali nayo hapa kwa Ebenezer. Bwana Yesu asifiwe. Bakabubeba. Sasa walifika pembeni, mtuambie kwenye basoda biko muhatuyue. Basi mwisho bukabuhurumia akasema murudi. Bukarudia kwenda kulala. Mungu akabulinda. Bibi yangu anachomoka moyo akamfuata mwele usiku akamuona akamfuata. Sasa anachomokea kufasi ya kikombo hivi. Akasikia anasema unakamatwa. Akasikia banabulula lumpira lenye alikuwa anavala. Anasema Yesu we, ninakamatwa tena ni askari. Kisha akasikia roho inasema niko na wewe jivugumure. Kipira kikakatika na vikatikati. Akabakia na kipira cha kipande mu mikono. Kisha yeye akaanguka na iko na silaha mbili. Bibi akapiga yote. Nikamwambia hakukuwa wewe ni malaika huyo alikukatia bibi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mutolee Mungu dhabihu za kushukuru, ukaniite siku za mateso, nami nitakulinda na wote nitukuza. Ni kitabu ya Zaburi ya 50 na mstari wa 14. Toa dhabihu za kushukuru vizuri vizuri. Mateso ikifika atakulinda, atakuchunga tena na hutakosa kumtukuza. Sasa mara hii yote sasa alienda pita kumungini ifasi yenye kuko watu, akapita mbele ya nyumba, bakazania anaingia mnyumba, kumbe ametambuka. Na njoo vile bakaingia mwa ile nyumba, bakakuta ni kitaramu ya kanisa, hamuna watu. Mwenzake akamchekea aseme unashindwa na mwanamke weye, lakini alishaenda toka tena hapa, akakuta kingine kiko mpole, akamwambia Roho akamwambia ruka mwa ile, hakuna vyenyewe vitakuwa. Kumbe anarukia kwa wenzake wenyewe anafichama mpole, akakuya juu yao, nao wakasikia mje tunakufa, wanatufika. Kumbe mwenzao mwenye anakimbia alilalaka yule ya wenzake na wenzake wako chini, Balifurukuta ni busubuhi sasa baliona bunakucha, njoo alijua kama alilala kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa langu likapona vile, na mie sasa niisha kuwa Bukavu. Mbuzi za wengine zikaribwa, zile mbuzi ine zilibakia pale hazikukuswa tena mpaka bibi akakuya kamata usubuhi tena akaenda zifugia fasi nyingine. Zote tulikuya ziuzisha, habatukulaga hata moja. Na bibi akapona, mtoto akapona, na mie nikapona. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtolee Mungu dhabihu za nini? Za shukurani vizuri, na yeye atakulinda na mateso yajayo, na wewe hutaacha kumsifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu wetu atubariki na atusaidie sana. Unaona baraka za utoaji ziko. Mungu anataka watu wamtolee kwa moyo wa upendo, na yeye anaendelea kutulinda na kutupa baraka zingine. Benye balipewa mali, Mungu anawapenda na anapenda watowe, lakini watowe pia kwa moyo. Maneno mengi hatuwezi kuyapambanua yote. Mungu alimwambiaka Yakobo. Yakobo alikuwa alishaponywa, akapata mali, akapata baraka, akanenepa, akakuwa munene. Sasa alikuwa munene akasahau Mungu. Mungu akakuya kumkumbuka, kumuuliza, mbona wewe unanenepa, unanipiga teke, vyenye ulipewa vyote haunikumbuke mie? Ha! Sasa mahali pa kutoa kwa Mungu akaanza kutoa kwa wazimu, mapepo. Mungu akasikia wivu akasema, ndakunyang'anya ujasiri wa ulinzi, ndaona vile vyenye uko utafanya vitakuwaje, ndaona vile batakunyorosha. Hauiwe kama mie ndio mlinzi wako, mie ndio mzazi wako, mbona unanisahau? Ningali na ruhusa nisome pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma katika kitabu cha Torati 32 mstari wa 15 hadi 20. Twende kabisa msomaji, asante. Mungu awabariki, msikilize neno la Mungu. Ujinga wa kutoa na baraka za kutoa. 32:15 jusqu'à 21. Torati, kumbukumbu la Torati. Mungu anamuuliza Yakobo, kwa nini sana ninakubariki, unapata baraka, unapata afya, unanenepa, unawanda, unakuwa munene, unanipiga teke?
Inasema hivi Kumbukumbu la Torati 32:15 hadi 20. Lakini
Yeshuruni.
Yeshuruni akanenepa, akapiga teke. Umenenepa, umekuwa munene, umewanda.
Umewanda.
Halafu akaacha Mungu ambaye alimufanya.
Bandu.
Halafu akaacha Mungu ambaye alimufanya, akadharau mwamba wa wokovu wake, wakamtia wivu kwa miungu migeni, kwa machukizo wakamukasirikisha,
He. Oho. Oho. Bakamfanya nini? Bwana Yesu atuhurumie.
wakatolea pepo dhabihu si Mungu,
Oho.
miungu ambayo hawakuijua, miungu mipya iliyotokea siku hizi,
Banduku mipya yenye ilitokea mwa hiyo wakati
ambayo baba zenu hawakuogopa.
na baba zao hawakuiogopaka.
Ukumbuki mwamba ambaye alikuzaa,
Banduku, unaweza sahau mwambo ulitoka ndani, ulizaliwa ye kwanza we.
na umesahau Mungu ambaye alikuzaa.
Oho. Bwana Yesu atuhurumie.
Naendelea. Bwana akaona akachukia,
Bwana akaona akafanya nini?
kwa sababu ya kukasirishwa na wana wake na binti zake.
Ai. Ya.
Akasema, Nitawafikishia uso wangu,
Tawafitinishia uso wangu
nitaona kama mwisho wao utakuwa nini, maana ni kizazi cha ukaidi mwingi.
utakuwa namna gani? Achia hapo pale kwanza. Bwana Yesu adhurumie. Bwana Yesu adhurumie. Ambie mwenzako attention, Mungu asikukasirikie. Yakobo ni mpendwa wa Mungu, lakini kwa sababu anamsahau, anamupa afya, ananenepa, anawanda, anasahau mwamba aliyomtoka au aliyemzaa. Ni kwa ngambo ya kizazi, sawa vile mzazi anazala mtoto, anamsomesha, anaenda yulu, anapata mali, anaanza zarau ile mzee anaanza hizarau. Watoto hamjambo, vijana hamjambo, bafie hamjambo. Mungu anataka kujionyesha kama mzazi. Kwa nini watu wanaweza kufanya vya vile? Yakobo alimrogotaka iko anakimbia ndugu yake, anataka kumuonja mpanga sababu anamkula baraka yake. Mungu akampa baraka, akamwambia kwenye unaenda nitakuwa na wewe, ndakubariki, ndakubariki, ndakubariki. Sasa alishabarikiwa, anaanza kudoda, anasahau yenye Mungu alimfanyia, anasahau jinsi Mungu alimrogotaga, anasahau jinsi Mungu alimzalaka kama mwana wake. Sasa anamtia wivu kuma miungu, na njo binamkasirishaka Mungu, na njo kufanya maovu. Na tulisema kama mtu anakuwa pumbafu anaingia muovu, na uovu inakuwa wazimu. Kwa kitabu ya Mhubiri sura 7:23, we mwenye kukua. Maana kama ukipumbazika mbele ya Mungu wako, maana yake wazimu njo bako banakujere, banakubeba vile banataka. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Huyu kijana naye alikuwa mpumbafu, akakatala mali yake haiwezi itoa, mwenye tulisoma. Lakini pia na Yakobo naye akapumbazika, na njoo alikuwa mpendwa wa Mungu. Sasa Mungu anaona mubaya, yeye ndio anamsikilia wivu. Kumbe Mungu naye anasikiaka wivu. Watu wanasikiaka wivu na wanasikia kolere na jalousie kumambo yenye inafanyika, lakini Mungu naye anasikia jalousie kama wanamchanga na miungu. Sasa anasikia mubaya, hasa wale ba kutoa juu ya miungu. Leo watu bako na telefoni ni miungu iko inakula faranga za watu zenye bangepatia na Mungu. Unaweza fanya bangapi bako na telefoni humu, fanya hivi. Mwenye iko na telefoni fanya hivi. Telefoni iko amo miungu mipya leo inatupora faranga. Nakwambia ukihesabu kumwezi ulishakauza mega mara ngapi, no hesabu mara ngapi wanakuandika kwa kitabu cha kanisa, utakuta mega njo za mingi, utakuta za mesaji njo za mingi kuliko mili farai yenyewe unafanyaga mkanisa kumwezi. Utakuta za Airtel, za Vodacom, za Fuseli, za Orange njo zenye ziko tuli. Siku moja nikafanyaga na nikaambia banihesabilie bale banani na mie zangu zinafika ngapi, mwe benye kujua mahesabu. Saba likonjage Yesu, mbona siyapanaga zapata hizi zote zilishakapana. Nikashituka na ni kidogo kidogo njo niko nauza pangu pale, nikaogopa nikasema umwe na mie niwe mwezi nisiwe nakosa mara ngapi natolea Mungu sehemu yangu ya kumi. Ukienda kwa kanisa letu kama utakuta bangapi wenyewe wanahesabiwaga faranga hazikuwaga za mingi juu sina kazi, lakini na mie mumwezi siwezi kosa mara tatu mara nne mara tano yenyewe naandikisha sehemu yangu ya kumi, kinipa alo na mie natosha mlo kwake. Haleluya. Na ninakumbuka ile mbuzi yenyewe ilifanyaga nini? Iliniponyaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Tukumbuke ile, kama tutaimba, kama tutaomba, kama tutahubiri, bakubwa ya viongozi wa komite za makanisa, nawe zako ziwe zinaonekana munyumba ya Mungu.
Kusudi Mungu afurahi. Sababu Mungu akimtolewa vitu kwa furaha anasikiaga oneri nzuri. Unajua kama Nuhu sadaka zake ndio zilitumaga Mungu anakatala hata haribu tena watu na mai, sababu Nuhu alimchomeaga nyama kuku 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 mpaka harufu ikafika mbinguni. Sasa alisikia mumapua yake Mungu anasema, kweli Nuhu unafanya vizuri, tangu leo nalapa sitaua watu na mai kwa hii sadaka yako unafanya. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtolee Mungu sadaka za kushukuru, ukamuite siku ya mateso atakuitikia. Kwa ile sura ya ile nyimbo ya 50 au Zaburi ya Sengan, ukiangalia kwa mstari wa 23 utaona ya kwamba Mungu anasema towaye zabihu za kunishukuru, huyo ndiye anayenipendeza. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tena mwa ile ile akitengeneza na mwendo wangu nitamchunga katika wokovu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hamjambo ba mama na babiana yetu bafie. Mungu awabariki sana. Unajua mara ngapi unaendaka kwenye ule bwana mwenyiko anabachanula njo nani ule jina lake? Kusalo. Kusalo. Siku unakosaga za kwenda kusalo we wote. Unasikia sawa haukuwake tena mtu. Lakini uyaliyaka tu ya mwezi kuona inapita na kufanya hata. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini pia ukumbuke ya kwamba Mungu anahitaji fedha zako zifanye kazi yake. Anahitaji roho yako itakaswe. Haleluya. Watu ya hekima yenye banatii Mungu, kuacha mabaya na kuacha zambi na kumtolea Mungu maisha yao. Ni kweli kama huna kitu ukijitoa hakuna shida. Jitoa nayo juu. Paulo naye alisema itoweni miili yenu kama zabihu za kupendeza mbele za nani? Mbele za Mungu. Eske unaitoa? Bwana Yesu atusaidie. Ukitoa lote, kuna wakati mwingine sadaka za ile wakati zilikuwa za kukata vichwa, itakuwa shida. Umuo unatoa faranga kuliko we mwenyewe jitoe lote, batakukata kichwa, itakuwa sadaka. Lakini pia wenye walitowaka vizuri, Biblia inasema ngo balijitoa kwanza kisha ndio wakatoa vizuri. Daudi anatoa baba yake na Sulemani mbele bajenge kanisa la Mungu au hekalu la Mungu, alitoa. Sitasoma wewe peke wewe, angalia 29 ya Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza 29 mstari wa 6, bakatoa faranga. Manake kuzihesabu ni maneno. Juba alikuwa nazo. Mungu awabariki watu wake. Haleluya, haleluya. Soma kidogo uone mwanaye sasa mwenye anajenga sasa, alitoa mpaka vikachika, kwa sababu yeye ni Mungu amemwambia ndakubariki, lakini pia na wewe unitolee. Ye hakuambiwa mara mbili, alivifanya kwa utukufu wa Mungu. Soma kidogo pale, tuachie pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati sura ya 7 na mstari wa 4. Uone Mungu anapendaka watu wenye bako navyo babifanye. Na ukivifanya kwa moyo Mungu anafurahi na Mungu anakulinda na Mungu anakubariki na mpaka utajishangaa.
Mambo ya Nyakati wa kwanza
Wa pili 7:4. Biko vya mingi hatutafika mbali kusudi tusikule wakati, lakini utateremka kidogo pale.
7:4. Kisha mfalme na watu wote wakatoa mbele za Bwana.
Mfalme na watu wote wakatoa zabihu za Bwana.
Mfalme Sulemani akatoa sadaka na ng'ombe 20,000 na kondoo 120,000. Hivi mfalme na watu wote walitakasa nyumba ya Mungu, na makuhani wakasimama kwa ulinzi yao, na Walawi wakashika vinanda vya Bwana ambavyo walivifanya Daudi mfalme ili kumshukuru Bwana
Tarumpeta zile zenye Mungu mnapiga. Bwana Yesu asifiwe.
kwa Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bafanya nini? Bakapiga parapanda, lakini walikuwa walishafanya nini? Walishatoa. Teremka kidogo na wakaendelea.
Kwa sababu rehema zake ni za milele.
Wakapiga sasa vinanda, sababu fadhili za Bwana ni za milele.
Wakati Daudi aliposifu kwa mkono wao, nao makuhani wakapiga baragumu mbele yao, na Israeli wote wakasimama. Tena Sulemani akatakasa uwanja katikati uliokuwa mbele ya nyumba ya Bwana, kwa sababu kule alitoa sadaka za kuteketezwa na mafuta ya sadaka za salama, kwa sababu ile dhabihu ya shaba aliyofanya Sulemani halikutosha kupokea sadaka ya kuteketezwa
Ilikukosa nafasi watazitia
na sadaka ya unga na mafuta.
vyote.
Basi wakati ule Sulemani akafanya siku kubwa muda wa siku 7, na Israeli wote pamoja naye, kusanyiko kubwa sana waliotoka maingilio ya Hamati mpaka mto ya Misri.
Siku 7. Ngambo na ngambo ya muji. Egu.
Na siku ya 8 wakaita kusanyiko la siku kubwa, kwa maana walishika takaso na zabihu siku ya 7 na siku kubwa ya siku 7.
Mara ya pili. Oho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Huyo ni nani? Sulemani. Hatuwezi kupingana naye sababu Mungu alimupa vya ndenge na ndenge, lakini vyenye tuko navyo wakati tunavifanya kwa moyo, na sie Mungu anatukumbuka na anatubariki na anatulinda. Ulinzi wake unakuwa juu yetu. Mahewa zinakimbia, mpango ya ibilisi inakomeka. Mie huyu Mungu alinilinda na balozi, mambo ya ajabu ikafanyika. Ilikuwa shida, walitaka kunimaliza, lakini Mungu hakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tena nalikuwa ningali mtoto mdogo. Eske niliwaambia vile alinipiganiaga na nyuki mwa hii chuma? Niliwaambia hivyo? Hapana. Unataka niwaambie kidogo? Acha niseme kidogo. Leo ni siku yake na yeye hatuna meza ya Bwana baada ya hapo. Eske tuko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwepo mchawi moya mwenye alitaka kuniua na ningali mtoto. Sababu hapo naniona kwa ushuhuda kidogo, mimi mtumbo ya mama vizazi 13 mie peke ndio ninakuwaka. Wengine wote balikufa wadogo, wengine mimba zikaharibika na mpaka bikawa sabale. Mpaka Mungu akaonyesha kabisa kama mtumbo la mama hakuna watoto isipokuwa ile bifo bifo. Wakati mwingine leo watu wanaviita malaana malaana, hatukuyua ile tulikuwa wapagani na baba alikuwa mpagani, mwisho akaanza oa atafute mwingine mwanamke ampate yako mtoto. Kwa bahati akapata mama mmoja mkamata akaoa huyo mama, na njoo alizala kwa watoto wengine bane, na njoo badada watatu na kiana moya, na wale nao akisha pewa ile huruma za Mungu akakufa. Na wakati alikufa mie nilikuwa ningali wapata hapa.
Sasa lakini nilikuwa nilisha anza kuingia mkanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwa ile kuamini kwangu, na nyuma ya pale kuingia mkanisa nilikimbiaka Katoliki sababu alikataa kunibatiza sababu sijue kusali chapule buhiri omusingo Maria, ikanishinda. Bwana Yesu atusaidie. Bakakataa kunibatiza. Sasa nyuma ya pale penye balileta kanisa kwetu Kashadu, Pasteri Namukumbanya, bako wanasema haya mambo mwenye atakuya si tutambatiza, na si bako wanaturudisha, unatumikia ubatizo miaka 3 na hawata kubatiza, ko naenda kwa padiri kushamba kwenda kufanya na ujue ile masala yote, sala ya mitume, sala ya kazi, sala ya Maria, sala manake bunyegerere. Bwana Yesu atusaidie. Zikanishinda. Kisha nikarudia pale nikasema haya mambo nibatize na mie munibatize, aminie tu na atabatizwa. Basi wakaniita, nikakubali, nikapiga magoti, muniombee na mie nataka kubatizwa. Akanibatiza. Na sasa alinibatiza nikasikia furaha, nikaanza ingia mkanisa yetu ya Selpa. Pale pale nikasikia furaha. Sasa nilisikia furaha ya kuifanya kazi ya Mungu muli. Basi nikawa Mkristo mtukumeni mwenye alitoka kukatoliki, lakini bakayua nilifunzwa mingi kukatoliki, lakini ubatizo njo nilikosewa. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma ya pale huyu kulikuwa mchawi mmoja shemesha kwa anaua watu jinsi anataka ng'ombe za wengine na mama kuharibisha mamimba. Akikufanyia mkono hivi mama wa mimba inaenda poromoka kwenye unaenda. Kifanyia ng'ombe ya mwingine hivi inaenda kuanguka, haitarudia. Sasa salisikia kama nimeamini, kumbe amechukizwa. Na kama alichukizwa alikuwa mtu wa wivu sana. Iko napita kumlango yake naenda kukanisa, kisha chelewa nyumba yake ya majani toka hapa mpaka yulu, kumbe kitanda kiko pale. Kisha chelewa nafika, niko nafanya hivi. Sasa anashituka. Usubuhi anauliza, nani ule mwenyiko ananishitula msubuhi mu mapambazuko na ningali na sinziba? Akamwambia ile itoto hii kanezi hii. Ile kama ni vile haitafika kwenye baba alifikaka, takufa mbele ya wakati. Kaanza nitandika madawa yake, Mungu akanilinda. Haleluya, haleluya. Kwa mwisho mwisho, kwa kufupisha wakati, kwa ananitafuta vile, mama ananiambia ule kahanga se iko anasema atakumaliza. Salisha leo mchapombe, anaambia wenye wako pale, mnaona hivi lakini msisikie mbaya sana, mtasikia niliua itoto imo iko inanishitula muma usingisi zangu za asubuhi. Mtoto nani ule? Si, ile kanezi. Yeah. Akaambia mama, ambia mtoto yako hauna kitu tena. Si ni mumoya huyu? Na njo kama umchunge basi vinaisha. Kumbe haiko yeye ndiye ananichunga, Mungu mie njo aliniita toka tumboni kama nitakuwa mtumishi wake. Ah, jina la Bwana libarikiwe. Mama akanifikia magharibi, nishatoka kanisa, nishaanza korali na mie. Basi ananiambia mwana wani mumashi efunzira kirisa tabyo wachirega kwa Bukristo ofiri ohwiri. Bwana Yesu atuhurumie. Ze mtoto wangu yatima hashikage Bukristo kwa sababu ule kahanga anasema atakumaliza. Na unajua huko wewe peke njoni na tuliziwaka kwa moyo na mimi. Sasa anasema atakumaliza. Uache kwenda mkanisa, uone kama utalala ziwili. Na mimi nikasema nisipoenda mkanisa ndio naona kama ndalala ziwili, mimi ndakufa ndaenda mbinguni. Sitakufa sawa batate. Mimi ndaenda yangu. Bali sema mkanisa mtu akikufa na alishaamini anaenda yake mbinguni. Haleluya! Ya, kumbe ninamsirikisha mzazi sasa. Yeye ndio yeye akasikia leo, nikaona machozi ikaanza, maana yake ntabyo nchigwere. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapa sina kitu tena. Huyu naye anaenda kufa. Sasa ndakuwa na nani? Faraja zangu zitakuwa wapi?
Kalia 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 kalia. Kasema mama usilie, ndaenda mbinguni. Hayuwe vya mbinguni tena. Basi nikamwacha. Busubuhi mapambazuko inaingia, mimi nakuya tena napita pale kaku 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 kaku. Bwana Yesu asifiwe. Sali rudia tena, mcha pombe akasema mwile itoto haisikii hivi, haisikii, na kama kuna vyenye iko nayo ndaipiga mkuki itaona, na hakuna mwenye ataniuliza. Sasa habari ifika ni mkuki. Roho ikaanza pupa na mimi, eske niwache? Roho nyingine nasema utaacha basi, yeye ndio Mungu, kuna enda abudu yako Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndakulinda, enda. Subuhi tena mieule. Tulikuwa tunapita fasi ya mapori sawa vile kwenye mchungaji walinipitana na motare, wakasema kulikuwa kuna wakia watenda mabaya wakati wote siku zenye zilipitaka kulikuwa sawa kapori. Na mie tulikuwa tunapita mluvumbu ya bwami yenye ilikuwaga kule tunapoenda kukanisa. Sasa akaenda mule na mkuki yake. Kalienda amo mara mbili mara tatu, Mungu alimpigaga usingizi hakunipataka. Mpaka nikarudia, nikaenda nikarudia. Mwisho sasa aliona vinashindikana, akaanza sema ndachunga tu, mtaona hitakufa. Ki? Mama anasema mwana wani kora chiyumva. Alisema mpaka atakumaliza tu. Akasema sitaitika kuacha kanisa. Nisema ndaenda mbinguni akinikuta. Mungu akasema tuko maombi, tulishajazwa Roho Mtakatifu, tuko tunasikia baraka ya Mungu. Mungu akasema adui yenu iko mikono yangu. Nikasema moyo yangu nikasikia pu. Maana ule wa kwangu ule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na ni kweli. Akasema mseme ndamfanyaye. Roho wa Mungu iko anasema mtu mmoja mwenye anajaza. Nikasema mseme Mungu mfundishe kwanza kama yeye ni Mungu, kisha amuache aone vile atajua kama Mungu iko. Mungu akapendezwa na ile maombi kwanza. Sudi alitaka ajitukuze. Nyuma ya pale sasa aliporudia akaenda sisahabaki, ilikuwa mwezi ya 8. Nyuki ziko zinaenda zinatafuta mzinga. Alishalala pale, nilishajipitia hana habari. Nyuki zikamzania ni mzinga, zikamtua wako, zikamtafuta mo nafasi ya kuingia zikakosa. Sasa sana sikia zilisha mwikalia, njoo anatingizika, kajua kao kana wake, njoo nazo zikaiwa kani ni mutu haiko mzinga, zikaluma mutu. Haleluya! Kumbe nyuki nao ni watumishi ya Bwana, bali ni nyoroshe yagaye. Ilikuwa ajabu. Sasa kutoka pale anasimama na mkuki yake, hakuna ya moyo atachinja na mkuki, ataipata wapi? Buko bunampita bunabandika, bunampita bunabandika, akataka kimbia, iko chini buko yulu, iko chini buko yulu, iko chini buko yulu, na iko anatembea mpaka kwake kunyumba, zikamsindikiza. Sana fika kunyumba zinaluma benye bangombe na mbuzi zenye zilikuwa pale. Bahati watu walikuwa walishajiendea mashamba. Sasa aliona anaturubuka akaingia munyumba yake ya nyuma ya zingine murupango yake, walikuwa wanaita munene yabashemuka, manake nafasi ya kituo ya wazee. Kakamata bulingiti yake akajifunika wazamu, njo bulimponyaka. Hii yenye bulingiti ya bamama bako wanabeba mo batu leo, njo ilikuwaga ya spesiali kwa ile wakati. Njo alikuwa tajiri, njo aliuza. Wengine sie wote ilikuwa bishiro, kwa tunajifunika bishiro. Unayoa kishiro milango ya nani ya Luziba njo tuwa tunajifunika. Huku yulu ni tundu, huku chini ni tundu. Lakini ye sasa je alikuwa ashakuwa mshemuka mwenye faranga, ile izamu ya watu msonjo alikuwa anajifunika.
Bwana Yesu asifiwe. Homa ya karani kombie tangu saa hili kaku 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 juma linaishi kaku kaku kaku, kaku juma linaishi. Haseme bako wanamsikilia wapi? Kuroho. Batu bako wanafika wanamuuliza ko mulumendi yako anafiragi. Hauwezi sema mwanaume anakufaka hivi hivi, si useme vilifanyika haya. Mimu hakuna. Kaku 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 kaku, mwezi yote inaisha, anaanza ingine sana, tamaliza ile ya pili. Mungu vile alisema anamhurumia, njoo akaanza tosha ka sauti kutoka mbali, njoo akabambia, sini ile itoto hikanezi njoo inanifanya hivi. Watu wote wanashituka, ni nini? Ile itoto ikanezi mnazaniaga kule inaendaga inaendeaga mafundisho yao ni mairizi. Haleluya! Ase njoo ilinitumia nyuki, kisha radi ilikuwaga inanitswata wakati mwingine kunyuma, kumbe ye njo balipatana na mwenzake aituma pale pale, na njoo akasema, aseme mwende mwambie mwenzetu mwenye aliniambiaga yeye iko na hiarapide itashinda naye hakufanyaka lolote, anipe ile ng'ombe yangu nilimpatiaka, sababu huyu bwana huyu mtoto haiko mtoto tena, kumbe ye njo alishaka kuwa mwanaume kutupita. Aseme ni ya ndevu, manake ukisema wa ndevu kwa ile wakati, manake unasema mwanaume mwenye anaweza sove watu. Bongo yao sina madawa, ni Yesu wangu tu ananipigania. Haleluya! Mama sasa sikia vile akashituka akashangaa. Nikamwambia si nilikwambia Mungu wangu alinipigania. Aseme yule bwana iko mgonjwa. Iliweka aja wate so kwa lwazili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nyuma ya pale ya ile miezi mbili Mungu alishamsamehe, kaanza ingia kwa ile njia, sababu ni himoye ya kupita hapo wote yote na hakuna kuipalilia, ilikuwa idogo. Akatia kakitumbi yenyewe anataka otea kujua, na mie kumbe ninataka toka kunjoo, na mie wakati nilijua sasa kama Mungu alininyorosheaga haya bo, akaniona sio vile natoka kule ngambo ya pale gari na iko hapa, akaanza zikaza kidogo kidogo kusudi apate nguvu za kusimama kwa kale ka kitumbi, aache njia sana inasogea njoo, akasema rigeraga mukulungo langu yishi. Jina la Bwana libarikiwe. Pita mkubwa, nilishaka kukuyua. Sawa, na mimi nikapita vizuri vizuri, papa ninatoka kumaombi. Yesu, sifa ni zake Bwana, sifa ni za Bwana. Inafaa tumuogope Mungu wetu, ana uwezo, analinda, anachunga. Na ile wakati njoni yuye, kumbe Mungu ulinisaidiaka, ulininyorosheaga huyu kabambi. Ndio anaanza ogopa nipite. Utukufu ni wako Bwana. Mungu wetu asifiwe sana. Na njoo vile ulinzi wa Mungu ukawa juu yangu, shetani akashindwa, nikawa na nguvu, nikaanza ingia kukanisa, mama akaamini mpaka nikakuya mubatizisha kwa ile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na siku niliendaga Uvira kukazi ya Mungu, akasema mwana wangu sitakuacha, ndaenda kule. Sababu siku moja alibakia kwanza, niliporudia nikakuta alisha lota mubaya, bana murudilia ba madawa, akasema sitakuacha, ndaendana na we. Lakini nililota ninaenda, na mimi najua sitaenda pona, ndaenda kufa, lakini kufia kazi ya Mungu. Na njoo vile alikufiaga Uvira kwenye nilimzikaka. Bwana Yesu asifiwe. Na akapiga kwa heri kwa Wakristo, aseme niliona naenda mbinguni, msinitafute hivi, naenda na mtoto yangu bai kanisa, mi naenda na sitarudia. Na siku alikamatwa sasa pale kanisa letu kwenye nilisimamia, njoo pale akaniambia, usiku niliona waimbaji wananipigia vidari ninaenda. Kumbe na ile siku yenye atahamishwa korali ya mzunguko iko naenda nafanya kazi ya Mungu na Na bapasteri batakuwa pale, na njo balilala banamwimbia bukakucha, asubuhi bakamzika. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki wapendwa. Tunasema sije kuwa tuachane na ujinga wa kufanya nini? Wa kutoa. Tutoe sadaka za kamili na Mungu atatubariki. Kuna neno utasoma peke yako kitabu cha Timotheo sura yake 6 na mstari wa 17. Inasema Mungu akaambia Paulo ambie Timotheo, ambie kila mwenye anapata mwaye ajikaze kuwa anapana sadaka na ashirikiane na watu wengine kwa moyo mzuri, na towe mali yake, atende mema, ili Mungu amtayarishie uzima wa kweli kweli katika maisha yake. Mungu awabariki na Mungu atubariki sote. Amen. Amen. Tutaombea wale wenyewe wanasikiaga haya ya kutoa, sema faranga luko kidogo. Mungu anapenda tu uheshimu hata iko kidogo. Mnakumbuka mama mjane mwenyewe alikuwa na senti moja. Biblia inasema akaipana, na wakati aliipana Yesu akasema huyu mama anatoa ya mingi kuliko wote, kwa sababu wengine wanatoa kuliko kwa sababu ya wako na mingi, lakini huyu yenye alikuwa nayo tu na anaifanya. Mungu atusaidie.